Waligani, ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Majina siku zote niite Martin Mo. Kwa mara ya tatu kinara wa muungano wa OKA Mwita Kalonzo Musyoka ameweza kuangusha ama kuweza kujitoa katika kinyang'anyiro cha urais na kusema bayana katika uga wa Jacaranda atakuwa anamuunga mkono kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Akizungumza basi kiongozi huyu ama mwite Kalonzo Musyoka amesema fika kuwa kiongozi wao ni mmoja na basi atamuunga mkono kwa mara ya tatu Raila Amolo Odinga kuchukua hatamu ya uongozi na kuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya. Itakumbukwa fika kuwa kiongozi wa Wanakenya, mmoja wa viongozi ama mmoja wa viongozi wa vyama tanzu vya muungano wa OKA hakuweko mahala pale, ambaye kwa kweli aliweza kuhudhuria hafla ya kuweza kutoa manifesto ya kiongozi wa chama chake mwite Moses Kuria. Basi ikimaanisha fika kuwa farasi katika farasi watakuwa wawili katika chaguzi za mwaka 2022, ikizingatiwa fika kuwa farasi walikuwa wawe watatu, lakini ni dhahiri shahiri fika kuwa muungano wa OKA mtakuwa unamuunga mkono kiongozi wa Azimio la Umoja mwite Raila Amolo Odinga. Hii ni dhahiri fika kuwa watakuwa wanapatana ama watakuwa wanamenyana na kiongozi wa muungano wa Kenya Kwanza mwite William Samoei Ruto ama kiongozi wa chama cha UDA mwite William Samoei Ruto. Basi swala kuu hivi basi ikibainisha fika kuwa itakuwa ni mkondo ule ule ama haijabadilisha chochote, itakuwa ni muungano ambao uliweza kupatana mwaka 2017 ndio utakuwa unadhirika, kwani ni rasmi Kalonzo atakuwa ndiye atakuwa naibu rais wa Raila Amolo Odinga. Yote.